Na ya wengine.
Misaada ya chakula katika shule za msingi zilizo katika maeneo yaliyoathirika na ukame kaunti ndogo ya Kauma, Kilifi, imesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza visa vya dhuluma kwa wasichana kwa zaidi ya asilimia 50. Kwa mujibu wa takwimu kutoka kwa idara ya huduma za watoto eneo hilo, idadi ya wasichana wanaodhulumiwa imekuwa ikipungua kutoka visa 349 mwaka 2023 hadi visa 100 mwaka huu wa kifedha. Kulingana na afisa wa watoto eneo la Kauma, Kelvin Mugambi, kupungua kwa idadi hiyo kumechangiwa na juhudi za kutolewa kwa misaada ya chakula shuleni, jambo ambalo limewasaidia wanafunzi kuendelea na masomo yao.
Nikamuomba pesa. Sasa nikimuomba pesa yule mvulana hata niacha hivi, ataniambia pia mimi nataka kitu unipe. Sasa ile ndio ilikuwa yasababisha hata kuna kuwa na mimba. Sasa hizi twashukuru, maana hata saizi hakuna tena mambo ya mimba, saizi twasoma vizuri.
Kuwa na defilement, kesi nyingi za defilement. Hii ni unajisi wa wale watoto wasichana, na pia kulikuwa na neglect, watoto wengi sana ambao wametelekezwa na wazazi. So kwa saa hii tumeweza kupunguza ile neglect, tumeweza kupunguza defilement, tumeweza kupunguza pia incest cases na tumeweza kuregesha watoto wengi shuleni.
Watoto wanapata changamoto sana sana wasichana ambao kudhulumiwa inakuwa ni rahisi. Wakati watoto wanakosa chakula kwa barabara, mtu ambaye angetaka tunasema ile kutake advantage ama kuwatumia vibaya, anaweza akawapea pesa kidogo, alafu washawishi, alafu anawadhulumu.
Huu mradi umehakikisha kwamba wanafunzi hawakosi kwenda shule kwa sababu wanapata chakula. Mara nyingi kule nyumbani huwa chakula sio guarantee, lakini hapa kwa sababu kuna chakula cha shule huwa wanafunzi wanakuja mara.